Habari wa Kenya, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus, mtetezi wa wanyonge, na mimi ni one of the officials of Bunge Caucus. Leo watu wanauliza kwa nini watu hawajaenda maandamano town na kwingine. The current IG who is Kanja, acting Inspector of General Police, ameban maandamano till further notice, na nikajiuliza ni kwa nini ameban. Ameangalia akaona hii maandamano itakuwa successful, na si yeye tu alilala hivi tu akaamka akasema ibaniwe. It's order from above, from Ruto. Ni kwa sababu Ruto ndiye ako hapo kwa hiyo kiti ya president, na sisi millennials na the Gen Zs tulikuwa tunaandamana tukitaka Ruto aresign, sio ati nini, asiresign aenda na watu wake. But sasa maandamano imesimamishwa. Nataka kuuliza Baba Raila Amolo Odinga, ni ukweli? Unajua kuna mambo zingine mimi naangaliaga hivi naona kaa naota. Ni ukweli you want to join Ruto, this failed government, ujoin sasa work with them? Tutakuja kujua. Niulize watu wa ODM na Azimio, Ruto akidecide ama baba Raila Amolo Odinga akidecide kukaa na Ruto kwa government yake, watu wenye wamekuwa strong with their own feet, wenye wameishi wakisema hawezi wakajoin Ruto, mtamjoin? Mnakumbuka before election, after election, sisi tumekaa tukisema hapana, hatuwezi tukajoin hii government ya Ruto. Ni kwa sababu si mtu mzuri, kuongea ukweli, and it is true, si mtu mzuri na hakuna development atafanya kwa hii nchi. God one. Sasa najiuliza hivi, Rigathi Gachagua, uko hapo karibu na Ruto na unaona ile mchezo iko ati Ruto sasa anataka kujoin hands with Raila Amolo Odinga, na nikasema siku ingine nikawaambia nyinyi watu, baba anasema Raila Amolo Odinga anasema yeye anataka kujoin Ruto because of that seat of AU. Nikaambia baba Raila Amolo Odinga, unajua the reason why hata Mungu anakuongezeaga miaka mingi ni kwa ile stand yako ya kusimama na Wakenya na unawatetea. Na nikauliza Raila Odinga, Mungu akiangalia one hiyo AU hutapita, utafanya nini? Na umepakwa matope na Ruto, uchafu na Ruto juu hii government si government mzuri, utasema nini? Na mimi vile naelewa, najua kama Raila atafanya kazi na Ruto, God one, utaona Ruto aki appoint some of the CS from ODM, from Azimio. Mtaitikia kufanya kazi na Ruto? Hiyo ndio swali yangu mimi nikiwa Uhuru. Niuliza tena, Rigathi Gachagua, ulikuwa unasema na unasimama mbele ya watu unawaambia Ruto ile kitu unaogopa ni Ruto kushikana na Raila Amolo Odinga juu mwenye atakuwa blamed ni wewe Gachagua, juu wakishikana hakuna pahali hii nchi itakuwa. Rigathi Gachagua, utaitikia kukaa na wao? Sasa mkuwe watatu in that government, sasa mkuwe seniors, nyinyi mkuwe watatu hapo. Nataka kujiuliza ama najiuliza na akili zangu tu, more than 80% of the Kenyans wana support hii demonstration ya kusema Ruto aresign. But imefika wakati any time from now, imagine Raila Amolo Odinga atajoin Ruto. Unajua mambo zingine mi nakaaga hivi nikiwa Uhuru sinaona kaa naota. Wakenya saa hii tuko wapi? Tuko wapi Wakenya? Raila Odinga, nikuulize, kama umeona tu join Ruto, hivyo tu ndivyo umeona mzuri kwa hii Kenya. Wakenya msikufe roho. Tuko na ID na wenye hawana tutachukua, tuta make sure wamechukua, na wenye wako na votes juu watu wengi wako na votes. Hiyo ndio silaha yetu sasa tumebaki nayo because of 2027.
Mimi unajua nashindwa vile nitaelezea Wakenya ama vile nitajiexpress mimi juu singelala hata siku moja hivi niote Raila Odinga akijoin hands with Ruto. But kuna ile kitu ameona ni mzuri, kuna ile favor amepewa na Ruto, kuna ile ameambiliwa atafanyiwa hivi na hivi. But Raila Odinga, nikwambie mimi nikiwa Uhuru, roho yangu itainama, itainama kuongea ukweli ya Mungu. Kumbuka watoto wetu, sister zetu, brother zetu wamekufa because of demonstration. Tukipigania hii Kenya, tukipigana tu ni kwa sababu tulikuwa hata tunasema ni ukweli Raila alikuwa anajua akifanya hii demonstration after election. But now after all this, you want to join hands with Ruto? You want to join hands with Ruto? God one? Kama hivyo ndivyo umeona ufanye, hebu tugoje. Ni kwa sababu huu IG kaja ameban the demonstrations, but kuna Mungu mtetezi wa wanyonge. Kuna Mungu mwenye atasimamisha tu jambo moja tu ya mwenye haki, apigie wanyonge, apiganie wanyonge, atupiganie. Ni kwa sababu hii Kenya sijui kwenye tutaenda, sijui kwenye tunaelekea, God one. But with.